EATV. KibiasharaZaidi.
Sisi tunazo kilomita za mraba zipatazo 75,000 ambazo ndilo eneo ambalo tunaloko pale kama mkoa wa Tabora. Lakini wakati huo huo sisi tunaishi, tuna wananchi wapatao milioni 2.7 ambao kwa wastani tunakuwa kwa asilimia 2.9, ukiacha maeneo ya Ulyankulu ambayo anakuwa kwa asilimia 5.9. Na tunazo halmashauri zipatazo 8 katika mkoa wetu wa Tabora, na tunazo wilaya za kiutawala zipatazo 7 ambazo ziko katika mkoa huu. Na ukituangalia vizuri sisi ni wakulima na wafugaji, ndio hasa shughuli tunazozifanya. Maeneo fulani fulani, kwa mfano Kitunda kule tuna dhahabu, maeneo ya Isungangwanda kule nako tuna dhahabu, maeneo ya Igunga nako kule kuna dhahabu inapatikana, lakini si kubwa wala si nyingi kama ilivyo kwa mikoa mingine kama Geita, Mwanza na Shinyanga. Na kwa idadi ya ng'ombe, mifugo tulionao hapa ni kama milioni 2.7 ambayo ni sawa na idadi ya watu. Kwa maneno mengine, ng'ombe na idadi ya watu tunalingana. Kwa hiyo sisi ni watu pia wafugaji, tunafuga mbuzi, ng'ombe, kondoo na mazao mengine ya sampuli hiyo. Kilimo cha kwetu sisi ni kilimo ambacho kwa kweli kinaangalia swala la kula, umepata, umekwenda. Tunataka tutoke katika hatua, na huko ndiko rais anapotupeleka kutuondoa katika uchumi wa chini, atupeleka katika uchumi wa kati, lakini uchumi ambao tukitaka tuuze mpunga, hatuuzi mpunga, tunauza mchele. Tukitaka kuuza mahindi, hatuuzi mahindi, tunauza sisi unga. Kwanza humu tunabakiwa na pumba ambazo tunazitumia kwa ajili ya mifugo. Kwa hiyo tunaongeza. Hatutaki mwananchi wetu auze ng'ombe, tunataka tufike mahali ng'ombe achukuliwe aingizwe kwenye kiwanda. Na ndio maana tunapozungumza sasa hivi tunataka Nzega pale mjini kwa mfano, tuwe na kiwanda chetu sisi pale, abattoir kubwa, lakini ambayo ita process nyama na nyama iweze kuuzwa hata nje ya nchi yetu. Ndio maana tuna project kwamba tuwe na kiwanda cha asali kule Sikonge. Badala ya kubeba asali yetu kwenye madumu na kubeba asali yetu kwenye mapipa, tufike mahali tufanye bottling, tuingize katika chupa na inaandikwa made in Sikonge. Inatoka pale katika chupa, una mwenye lita 5, lita 10, 15 na kadhalika, au kwenye ndoo ya lita 20 na vitu vingine. Ndivyo vitu tunavyoviangalia. Fursa katika mkoa wetu wa Tabora zipo, lakini fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Kwa matumaini yetu ni kwamba wananchi wote walioko katika mkoa wetu wa Tabora watajua kwamba mbele ya safari tunakuja kukutana na standard gauge inakuja hapa. Barabara zetu ni za kisasa zinatoka hapa. Leo tunapozungumza hapa tutakuwa tunasafiri kutoka hapa mpaka Mpanda na barabara zinapitika na makandarasi wote wanaonekana wako barabarani. Ni vizuri tukafika mahali watu wakatuelewa katika mkoa huu kwamba tunataka tuwekeze hapa. Wananchi wetu wenye uwezo walioko katika mkoa huu tutataka waje wawekeze hapa. Wananchi wetu walioko nje ya mkoa huu tunataka waje, na nimeitisha sasa kusema kwamba wale walioko katika diaspora warudi nyumbani, huku kuna noga.
Fikiria, jiongeze. KibiasharaZaidi.